Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Akikabidhi hundi ya mfano kwa vikundi hivyo, mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo Valentino Hongoli amewataka wanufaika wa mkopo huo kwenda kuzitumia vyema fedha hizo kulingana na malengo halisia ambayo wameombea katika mkopo huo, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Sharifa na Barang'anya akiwapongeza madiwani wa halmashauri kwa kuhamasisha wananchi kwenda kukopa, ikiwemo kutoa hamasa kwa kundi maalum la watu wenye ulemavu.
Matarajio yangu makubwa kabisa kwamba malengo ya hiyo mikopo mliojiwekea mtaenda kuyafanikisha vizuri. Wale waliolenga kwenye kilimo tutafanikiwa vizuri, wale ambao wamenunua mitambo, na nimeona kuna pikipiki hapo nje, bodaboda, wataenda kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo kila mmoja ajikite kwenye malengo ambayo alikuwa amepanga kwenda kufanyia huo mkopo. Sina mashaka yoyote kwamba kuna kikundi hapa kimekopa. Vijana wangu labda kuna wengine wamekopa fedha, wameshapata wachumba, wanaenda kutolea mahali. Sina mashaka. Kwa hiyo sina mashaka. Eti vijana, sivyo? Najua mnaenda kufanyia malengo mliokusudia.
Katika bajeti ya mwaka wa fedha 21/22, Halmashauri ya Wilaya ya Njombe ilitenga kiasi cha shilingi milioni 302.7 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hadi kufikia mwezi Disemba 2021, halmashauri imefanikiwa kuchangia milioni 194 sawa na asilimia 64.1. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza waheshimiwa madiwani. Kwa robo ya kwanza hatukuwa na vikundi vya watu wenye ulemavu, lakini tunashukuru mmetoa hamasa kwenye maeneo yenu, na robo hii tumepata vikundi vitatu vya watu wenye ulemavu ambao leo utanufaika na mikopo kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi baadaye atakabidhi.
Nico Mandele ni afisa maendeleo ya anayeratibu mfuko wa vijana, amesema kuwa tofauti na miaka mingine, hivi sasa makundi yote lengwa ya mikopo hii yameendelea kujitokeza kwa wingi, huku akisisitiza wakopaji kulipa mikopo hiyo kwa wakati.
Kwa hiyo kasi ya ukopaji imekuwa kubwa ukilinganisha na pesa zilizopo, kwa sababu fedha tunategemea kama hivyo mapato ya ndani pamoja na marejesho ya vile vikundi ambavyo vilikopa kipindi. Sisi tunaendelea tu kuhamasisha sasa vile vikundi ambavyo vilikwisha kopa kipindi cha nyuma viweze kurejesha mapema kadiri ya muda ambao tumekubaliana kwenye mikataba, ili na wengine pia waweze kukopa.
Hapa ni wanufaika wa mikopo hiyo wakieleza furaha yao.
Kwa niaba ya wanavikundi wenzangu, napenda kutoa shukrani za dhati kwamba tunashukuru sana kwa kutuona sisi wajasiriamali tulioko vijijini. Kwa kweli tulikuwa tunashindwa kuendesha maisha yetu kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi, tulikosa mitaji. Lakini kwa hatua hizi zilizochukuliwa kuweza kutufikiria mkatupa mitaji hii, kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru na kuipongeza serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Endelea. Kwa kifupi, hii sisi hatusemi ni fedha za kujikimu. Sisi tunaenda mbele, kazi inaendelea. Kazi inaendelea na tunatarajia msimu mwingine tutaomba nyingine. Lakini tutakuonyesha ambacho tutakuwa tumekifanya.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.